Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zote trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara bana, siku ya jana amefunga ndoa ya mkeka bana, amefunga ndoa yake ya pili. Picha zinasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara akiwa anaoa mke wa pili bana. Unaona? Hatua hiyo Manara imekuja miezi kadhaa tangu alipofunga ndoa ya kifahari na mwanamke mwingine bana. Bado hakuna taarifa za kutosha kuonyesha aliyeolewa safari hii ni nani na ndoa imefungwa wapi, lakini mastaa mbalimbali wameendelea kumpongeza Manara bana. Manara bana, haijaonyeshwa wapi wamefungia ndoa hiyo, ni nani kamuoa, jina anaitwa nani? Lakini watu mbalimbali walihudhuria kwenye sherehe hiyo bana, lakini wadau na wenyewe walianza kuzungumza, akawa angekuwa Simba hiyo jeuri angeitoa wapi? JCM hela ipo, angelikuwa Simba hiyo hela angeitoa wapi? Unaona, bado wawili sasa anafuata Kunya na mwisho Mnyilamba, anafuata Mkuria na mwisho Mnyilamba, wanakufa wasemaji. Unaona, jamaa anatamaa huyo, jamaa huyu anatamaa huyo, alisema mashallah, inawezekana yule wa mwanzo akawa na tatizo la uzazi, inawezekana yule wa mwanzo akawa na tatizo la uzazi, wacha aoe tu, mzigo si upo Yanga tam, wacha aoe tu, mzigo si upo Yanga, toa ndoa ya mkeka hiyo, hiyo ni ndoa ya mkeka, sijui kwa tamaa zake kama ataoa Masai. Sijui kwa tamaa zake ataoa Masai na sio wa pili bwana, wa nne sio wa pili bwana. Unaona jamani, siaje mwanaume DM anitongoze ni mwache kweli. Na mambo kutoka kwa mchungaji yamejibiwa, maombi kutoka kwa mchungaji yamejibiwa. Hizo ni tamaa sasa, hizo ni tamaa sasa. Huyu jamaa alio msaliti waishi. Huyu jamaa alivyo msaliti waishi naye kwa akili haaminiki huyo. Huyu jamaa alivyo msaliti waishi naye kwa akili. Baada ya wanawake tuishi nao kwa akili, sasa ni wanaume kuishi nao kwa akili. Yaani wanawake waishi na wanaume kwa akili, sio mwanaume aishi na mwanamke kwa akili bana. Anamaanisha hivyo. Ndo TMK. Ndio TMK MT pazia, unaona ndio TMK akaweka emoji za kulia hivi. Mbona nasikiaga kuoa tu, kuoa tu na sijawahi kusikia watoto, au inakuweje sasa? Huyu anasikiaga kuoa tu, yani anasikiaga kwa Manara kaoa kaoa kaoa, lakini hajawahi kusikia huyu ni mtoto wa Haji Sunday Manara bana. Itakuwa na matatizo fulani fulani. Yanga tamu, unaona? Yaani bado Yanga ikitangazwa ubingwa ana aongeze mke mwingine tena. Yanga ikitangaza ubingwa aongeze mke mwingine tena, kama kajini fulani hivi nisamehe, ni kama kajini fulani hivi nisamehe, akaweka emoji ya kulia. Naona apenda kuzini tu, anapenda kuzini tu. Naona sasa, kwa nini unakuwa na haraka ya kuandika? Naona huyu hapa, hongera kwake, ongeza juhudi na Mungu. Itakuwa ya mkeka hiyo, hiyo itakuwa ni ya mkeka hiyo, unaona. Ila maana Manara kila timu anayokuwa anaoa, ina maana kila timu Manara anayokuwa anaoa. Wa kwanza alioa akiwa msemaji wa Simba, wa pili anaoa akiwa msemaji wa Yanga, wa tatu ataoa sijui akiwa msemaji wa timu gani, kwa kutimiza agizo la Mwenyezi Mungu, ikiwa tu utafuata uadilifu. Unaona, kwa kutimiza agizo la huyu akai na mwanamke, huyu akai na mwanamke. Tusipokuwa makini, huyu kiumbe ataoa kama 40 wake au 50 hivi. Unaona, haiwezi kufanana kama ile ya mwanzo, kwani huko aliko sasa kila mtu ana shida zake. Huyu naye kwa kuoa utadhani atawaweza urafi tu. Huyu naye kwa kuoa utadhani atawaweza urafi tu. Unaona? Kamkeka kabaya Kama mme wake, kamkeka kabaya kama mme wake, tumepangwa wakalaka wakala jaju. Naona nguvu za kiume zipo, anatafuta uhasama na shamba boy. Unaona haya kweli Mbugate una kazi, haya kweli Mbugate una kazi. Lakini huyu hapa mwanamke kama bibi, kilichosugua magaga ya mamba usoni si sawa, amerudia mkojo akanyaga kinyesi tu. Naona waajiri wake wanamlipa vizuri, wacheni hao. Waajiri wake wanamlipa vizuri, wacheni hao. Huyu jamaa hakushindwa kuishi Simba tu, hata kwenye ndoa mambo yale yale. Huyu jamaa hakushindwa kuishi Simba tu, hata kwenye ndoa mambo ni yale yale. Wanawake wana moyo wa ujasiri, wanawake wana moyo wa ujasiri hatari. Hongereni wanawake wote duniani, wanawake wana moyo wa ujasiri hatari. Hongereni wanawake wote duniani. Ila alisema yeye mwenyewe kuwa anapenda wanawake ko hana shida. Yeye mwenyewe alishasema anapenda wanawake, hana shida. Oho tu baba kama una naona sasa kaoa umri wa mama yake. Sasa ameoa umri wa mama yake. Kwa nini kafunga huyu jamaa? Kwani amefunga huyu jamaa? Ndio kafunga. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, hizo zilikuwa ni mawazo ya watu baada ya kupokea taarifa kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii ya Manara akiwa ameoa, Manara akiwa na mkewe jana wamefunga ndoa yao ya mkeka. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele, kengele hiyo guse mara moja tu, na utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Je, shusha komenti yako hapo chini, unazungumzaje swala la Manara kuhusu kuoa tena mke wa pili? Je, yule wa kwanza ni ajeaje? Ni vipi vipi, au kaachwa mitini kama alivyoiacha timu ya Simba? Weka komenti yako hapo chini. Asante.